بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وأذن لنا بذكره. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: الباب 60، باب الكرم والجود والإنفاق في وجوه الخير ثقة بالله تعالى. Leo tunaanza mlango wa 60 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. باب الكرم والجود, mlango unaozungumzia ukarimu na kujitolea, walinfaqi na kutoa vile vile, fi wujuhil khairi, katika milango ya khairi, njia za khairi, thiqatan billahi ta'ala, kwa kumwamini Allah azza wa jalla kuwa ndiye mlipaji wa ile khairi unayoitoa. Mlango huu unakuja baada ya kuzungumzia kuhimiza watu kufanya kazi kwa mikono yao, na kwenye kazi kuna kipato, na katika maelekezo ya sheria mwenye kipato katika mali yake kunakuwa kuna sehemu ambayo anatakiwa awasaidie wale ambao ni wanyonge, mafakiri, wasiokuwa na uwezo. Ndiyo munasaba wa mlango huu wa kutoa kuja baada ya mlango uliokuwa unahimiza kuchapa kazi. Sheikh ametanguliza baadhi ya aya kama ilivyo utaratibu kwenye milango mingi. Qala Allahu Ta'ala: wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu. Wa qala Ta'ala: wama tunfiqu min khairin falianfusikum wama tunfiquna illa ibtigha'a wajhi Allah wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tudlamun. Wa qala Ta'ala: wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Ni aya tatu sehemu tofauti tofauti. Ya kwanza ipo katika suratu Saba, ya pili na ya tatu suratul Baqara. Ni aya zinazofuatana kwenye suratul Baqara. Tukianza na aya ya kwanza, qala Allahu Ta'ala, Allah anasema wama anfaqtum min shay'in, na chochote mtakachokitoa katika njia za khairi, taban kiwe kikubwa au kidogo. Wama anfaqtum min shay'in, ay ma min shay'in tunfiqunahu saghiran kana au kabira, qalilan kana au kathira, hakuna chochote mtakachokitoa katika njia za khairi, fahuwa yukhlifu, isipokuwa yeye Allah azza wa jalla atakupeni mbadala bora fi dunya wal akhirah. Chochote mnachokitoa kwa ajili ya Allah, Allah atakupeni mbadala duniani na akhirah. Ay fahuwa yukhlifuhu lakum fi dunya wa fil akhirah. Duniani huenda katika yale utakayopewa Allah atakuzidishia mali, atakuruzuku qanaa, atakubariki katika mali yako kwa sababu ya kutoa kwa ajili ya Allah, na kesho siku ya kiyama utakwenda kupata jazaa na malipo mazuri yatakayokwenda kukufurahisha. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Kwa hiyo aya hii inahimiza juu ya kutoa, lakini vile vile inaeleza jazaa, malipo yale ambayo atayapata mwenye kutoa fil ula wal akhirah, duniani na akhirah. Waqala ta'ala, na Allah vile vile anasema wama tunfiqu min khairin, na hakuna khairi yoyote mtakayoitoa, mali yoyote mtakayoitoa, fali anfusikum, basi mtambue kwamba malipo ya khairi hiyo ni kwa nafsi zenu, yani nyinyi ndiyo mtakaonufaika. Yani fathawabuhu lianfusikum, wama tunfiqu min khairin fathawabuhu lianfusikum, na khairi yoyote mnayoitoa, na katika maana ya khairi ni mali. Fathawabuhu lianfusikum, basi thawabu za khairi hiyo zinarudi kwenu nyinyi, ndiyo mtakaonufaika.
Wama tunfiquna illa ibtighaa wajhi llah, hadha nafyun bima'na nahi. Wama tunfiquna illa ibtighaa wajhi llah, na wala msitoe isipokuwa kwa kutafuta uso wa Allah. Dhahiri yake hamtoi isipokuwa kwa kutafuta uso wa Allah, kwa kutaka uso wa Allah, lakini maana yake ni katazo, ai msitoe isipokuwa kwa ajili ya kutafuta uso wa Allah azza wa jalla. Wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum, na hakuna khairi yoyote mtakayoitoa isipokuwa mtalipwa malipo yake kamili. Wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum, na hakuna khairi yoyote mtakayoitoa isipokuwa mtalipwa malipo yake kamili. Wa antum la tudhlamun, nanyi hamtadhulumiwa katika malipo mtakayolipwa na Allah azza wa jalla. Allah analipa malipo kamili, bali humuongezea katika malipo amtakaye mpaka mara 7, mara 70, mara 700 wa fawqa dhalika. Waqala ta'ala, na Allah vile vile anasema wama tunfiqu min khairin, na hakuna khairi yoyote mtakayoitoa, fa inna Allaha bihi alim, hakika Allah ni mjuzi juu ya hicho mlichokitoa. Yani ni mjuzi bi maana atakulipeni. Wakati unatoa Allah anajua kuwa unatoa na atakulipa kwa kile unachokitoa. Fa ilmuhu yujibu aljaza wa thawab. Elimu iliyotajwa hapa ya Allah azza wa jalla kwamba fa inna Allaha bihi alim, Allah anaijua hiyo khairi uliyoitoa, si kuijua tu, bi maana anaijua, na kwa kuwa anaijua atakulipa jaza yako aliyokuahidi yaum aljaza. Fayujazikum biqadri, atakulipeni kwa kadiri ya kile mlichokitoa. Hizi ni baadhi ya aya ambazo zinahimiza juu ya ukarimu, kujitolea katika njia mbalimbali za kheri, huku ukitaraji malipo kutoka kwa Allah azza wa jalla. Mara nyingi inapozungumzwa kujitolea, akili huenda kwenye mali. Abadan, mali inachukua sehemu kubwa kwenye kujitolea, lakini alkalimatu tayyiba sadaqa, hata maneno mazuri pia ni sadaka. Wema unaomfanyia mtu ni sadaka. Msaada wowote hata wa kumwelekeza mtu ni sadaka. Kwa hiyo akili zisibaki kwamba ni mali tu, kiasi ya kwamba wale ambao hawana mali basi wanakuwa hawana namna. Hapana. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, waqad marra bina hadha alhadith, kila panapokucha basi hakuna kiungo katika mwili wa mwanadamu isipokuwa anatakiwa akitolee sadaka, kati ya viungo 360 takriban. Masahaba wakastaajabu, ya Rasulullah, wengine wakiwa sisi hatuna mali. Bwana Mtume akamwambia, sadaka si mali tu, subhanallah ni sadaka, alhamdulillah sadaka, msaada unaomsaidia mtu labda kumbebea kitu chake ni sadaka. Kwa hiyo akataja milango mingi ya kheri ikiwa ni pamoja na kutoa hiyo mali. Wa fil babi ya hadith, katika mlango huu kuna hadithi kadhaa. Hadithi ya kwanza katika mlango ambayo ni sawa na hadithi nambari 543. قال وعن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا حسد إلا في اثنتين، رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق، ورجل آتاه الله حكمة فهو يقضي بها ويعلمها. متفق عليه. معناه ينبغي ألا يغبط أحد إلا على إحدى هاتين الخصلتين. Hadithi anipokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim katika sahihi zao, anayesimulia katika masahaba ni Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, qal, Mtume amesema, la hasada, haifai kuhusudiana, illa fi ithnataini, isipokuwa katika mambo mawili. Husda haifai katika Uislamu, lakini hapa neno husda limetumika kwa maana ya kutamani kuwa na kitu alichonacho mwenzako au kuwa kama alivyo mwenzako, kwa sababu asli ya husda ni roho mbaya, kutamani zuri lililopo kwa mwenzako limuondokee. Maana hiyo haifai. Lakini husda inayozungumziwa hapa ni ile ya kutamani kuwa kama alivyo fulani. Kwa hiyo kama inafaa kutamani kama alivyo mtu fulani, basi ni katika mambo mawili. Na maana hii pia Waswahili huitumia kwamba mashallah fulani ana hali ya kuhusudiwa. Hali ya kuhusudiwa kwa maana ana hali ambayo Watu wanatamani kuwa na hali hiyo, au mtu anakwambia nakuhusudu katika hili, sio kwamba ana roho mbaya na wewe, kwamba anatamani na mimi labda ningekuwa kama ulivyo. Kwa hiyo husda iliyokusudiwa hapa sio hiyo ya roho mbaya, ni ile husda ya kutamani kuwa kama alivyo fulani. Waarabu wanaita alghibta, lakini hapa limetumika neno husda. La hasada illa fi ithnataini, hakuna husda isipokuwa katika mambo mawili. Jambo la kwanza, rajulun, ni kwa mtu ambaye atahu Allahu malan, Allah amempa mali, masha Allah, fasallatahu ala halakatihi fil haqq, akamtumia katika kuitumia mali yake kwenye haki. Inafaa kutamani kuwa kama mtu huyo ambaye Allah amempa neema ya mali na akampa taufiki kuitumia mali yake katika njia za kheri. Hii ni kuonyesha katika matumizi mazuri ya mali ni pamoja na kuitoa katika njia za kheri. Ni kama vile inahimizwa kwa wale wenye mali na hawajafikia hatua hii, basi wajitahidi ili mali yao iwe ina kheri, ina manufaa na wao, ni pamoja na kuitumia katika njia zinazomridhisha Allah azza wa jalla. Wa rajulun, na wa pili wa kutamani kuwa mfano wake ni mtu ambaye atahu Allahu hikma, Allah amempa hikma. Hikma huna bimaana alilm, ni mtu ambaye Allah amempa hikma, amempa ilmu ya kumjua Allah azza wa jalla, ya kumjua mtume wa Allah, ya kujua Uislamu. Fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, kupitia ilmu yake anahukumu mambo na kupitia ilmu yake anawafundisha watu. Fahuwa yaqdi biha, anahukumu kwa hiyo ilmu yake, kuanzia kujihukumu yeye mwenyewe kwamba hivi nilivyofanya si sawa sawa, nilitakiwa nifanye hivi na hivi, hapa ninapopita ndio sawa. Lakini pia anawahukumu wengine kupitia hiyo ilmu alionayo kwa kuwaongoza. Wayuallimuha, lakini pia anaifundisha. Hii ndiyo kheri ya ilmu, na hii ndiyo ambayo inaitwa alilmu nafi. Elimu yenye manufaa ni ile ambayo inakunufaisha wewe mwenyewe, inakuongoza, lakini pia unaitoa kwa wengine, inakuwa ni msaada kwa wao. Taban, hadithi hii ina faida kadhaa, lakini miongoni mwa hizo inahimiza kwa wale wenye mali wajitolee sehemu katika mali yao kwenye milango ya kheri. Kadhalika hadithi inatuelezea elimu yenye manufaa ni ile inayomfaa mwenye elimu kwa kumwongoza, lakini vile vile ni ile ambayo inawanufaisha wale wanaomzunguka kwa kuwafundisha. Kadhalika hadithi hii inatueleza ubaya wa husda, kwa maana hiyo ya kutaka mwenye kheri ndugu yako aondokewe na kheri hiyo, kama ambavyo inatuelekeza kwa upande wa pili kwamba kama kuna vitu unatakiwa utamani katika vile alivyonavyo mwenzako, basi ni yule mwenye mali akawa anaitoa kwenye kheri na yule mwenye ilmu akawa anaitumia kuwafundisha watu na kuwaelekeza watu. Kama ambavyo hadithi hii ina maelekezo kwa wawili ambao mmoja ana mali lakini haitumii kwenye kheri na mwingine ana ilmu lakini haina manufaa, ili wawe ni watu wa kuigwa, mwenye mali yake aitumie kwenye kheri na mwenye ilmu yake kadhalika iwe kwake ni elimu yenye manufaa. Qala wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ayyukum malu warithi ahabbu ilayhi min mali qalu ya Rasul Allah ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilayhi qala fa inna malahu ma qaddama wa mala warithihi ma akhara. Rawahu al-Bukhari. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari fi sahihi. Anasimulia vile vile Abdullah ibn Mas'ud wa anhu ay wa an Abdullah ibn Mas'ud amesema Mtume alayhi salatu wassalam, ayyukum, ni nani miongoni mwenu? Anauliza masahaba, lakini swali hili anaulizwa kila Muislam. Ayyukum malu warithihi ahabu ilayhi min mali, ni nani miongoni mwenu ambaye anapenda mali ya mrithi wake kuliko mali yake? Ni nani miongoni mwenu anaipenda zaidi mali ya mrithi wake kuliko mali yake? Qalu ya Rasul Allah ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilayhi, wakamwambia ewe mtume wa Allah, hakuna yoyote miongoni mwetu isipokuwa anaipenda zaidi mali yake kuliko mali ya mrithi wake. Mtamuelewa tu mtume. Qala, akasema alayhi salatu wasalam, fa inna malahu, hakika mali ya mtu, Ma qaddama ni ile aliyoitanguliza katika mambo ya kheri. Amefanya mambo ya kheri, ametoa sadaka, amewakirimu watu, amewalisha wasiojiweza. Hiyo ndiyo mali ya mwenye mali. Wa mala warithihi, na mali ya warithi wake, ma akhara ni ile ambayo ataiweka akiba. Kwamba hii mali yangu iko benki, hii mali yangu iko kwenye safe, hiyo sio yake hiyo, sababu akifa hiyo mali itakwenda kwa nani? Kwa warithi. Hata kama yuko hai anaona ni yake, lakini kiuhalisia madamu anaendelea kuiweka, haitumii katika mambo ya kheri, mwisho wa siku hiyo mali si mali yake, kwa sababu akifa itakwenda kwa warithi. Lakini ile aliyoitoa katika mambo ya kheri, amejenga msikiti, amechimba visima, amejenga madrasa, amesaidia katika mambo mbalimbali ya kheri, hiyo anakuwa tayari ameshaitoa, na ndiyo mali ambayo atakwenda kulipwa kwayo siku ya Kiyama. Maana haya maneno Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuhimiza kwa wale waliojaaliwa kipato, anahimiza alayhi salatu wassalam ala ma yumkin taqdimuhu min mali fi wujuhi albirri an yuqaddam liyantafi'a bihi sahibuhu fil akhirah, kwamba chochote ambacho unaweza kukitanguliza kwenye mali yako katika mambo ya kheri kitangulize, hicho ndicho ambacho kitakunufaisha siku ya Kiyama. Na itakuja hadithi kwamba mwanadamu anasema mali yangu, mali yangu, mali yangu, anajivuna na kujigamba. Ataambiwa mali yako ni ile ambayo umeila ukaimaliza, au umenunua nguo umevaa zikachakaa, au umeitoa katika milango ya kheri, Allah akakuwekea malipo mazuri siku ya Kiyama. Hiyo ndio mali yako. Mali yako ni ile ambayo umetoa mfukoni ukanunua chakula ukala, khalas umeshatumia. Umetoa mfukoni ukanunua nguo ukavaa mpaka ikachakaa, umeshatumia. Hapo kweli umekula mali yako. Au umeitoa katika mambo ya kheri, hiyo utakwenda kupata malipo yake siku ya Kiyama. Tofauti na hapo, utakachokiacha ni cha warithi wako, si chako tena. Kwa hiyo hadithi inahimiza juu ya kutoa na kwamba unachokitoa hakika ndiyo chako, maana utakwenda kupata malipo siku ya Kiyama. Unachoendelea kukitunza hicho unatunzia warithi wako. Kwa hiyo angalia kati ya hizi mali mbili, ipi unayoipenda, yako au ya warithi wako? Masahaba akasema kila mmoja anapenda mali yake, hivyo mali yako ni ile uliyoitoa katika milango ya khairi. Qala wa an Adi ibn Hatim radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala ittaqun nar walau bishiqqi tamratin, muttafaqun alayh. Hadithi anipokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim fi sahihayhima. Anasimulia katika masahaba ni Adi ibn Hatim, radhi za Allah zimfikie, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema ittaqun nara, uogopeni moto. Uogopeni moto maanahu wekeni baina yenu na moto kizuizi, walau bishiqqi tamra, hicho kizuizi walau kwa kutoa sadaka ya ubale wa tende. Walau bishiqqi tamra, walau kwa kutoa sadaka kwa nusu ya tende, kipande cha tende. Yani toa sadaka hata kwa uwezo mdogo ulionao, kwa sababu kutoa sadaka ni miongoni mwa sababu zinazomlinda mtu na adhabu ya moto. Na ni katika faida kubwa tunazopata kwenye hadithi hii kwamba katika kinga zitakazokukinga na moto siku ya Kiyama kwa taufiki ya Allah ni pamoja na sadaka. Na haya maneno ni ushahidi juu ya hilo. Ittaqun nara walau bishiqqi tamra, wekeni baina yenu na moto kizuizi kwa kutoa sadaka walau ya ubale wa tende, nusu ya tende. Bimaana hata mwenye uwezo wa kutoa sadaka kiasi hicho atoe. Hii hadithi pia inatufungua bongo zetu kwa mapana zaidi, sababu inapozungumziwa jamani, toweni toweni toweni, huwa tunafikiria wale ambao kidogo wana kipato kinene. Sisi wanyonge tunajitoa huwa. Hapana. Kama uwezo wako wa sadaka ni shilingi 100, kuna mtu ukimpa 100 umemsaidia sana. Kama ni shilingi 50 ndio uwezo wako, toa, hata kama ni chini ya hapo. Lakini ikiwa ni zaidi ya hapo, nurun ala nur. Kwa hiyo inapozungumziwa sadaka na ukarimu, si kwa wale wenye uwezo mkubwa, hata wale wenye uwezo wa kawaida, uwezo mdogo, nao wanaweza kutoa kadri ya uwezo wao. Ittaqun nara walau bishiqqi tamra. Yani kwa mfano hii nusu tende hii, kwa mahesabu tu ya sasa, kuna kile kipakiti kidogo cha tende kinauzwa shilingi 500. Kile kina zaidi ya tende 5 nafikiri, zaidi ya hizo.
Tujalie kina tende tano cha shilingi 500 kile. Ina maana tende moja pale ina thamani ya shilingi ngapi? Shilingi 100. Nusu yake ni shilingi 50 kwa lugha nyingine. Maana yake toa sadaka walau ya shilingi 50. Nani hapa ana 50 ya kutoa sadaka? Kwa hiyo inshallah inawezekana baada ya darsa tukafanya kidogo mchango wa sadaka, tuone kama tutaifanyia kazi hii hadithi walau bishiqqi tamra. Nafikiri yani sote hapa tutatoa sadaka, tutakwenda hata domu tukachukue kidogo alafu tutaleta. Tutamwomba mwalimu atupe muda ili tuifanyie kazi hadithi. Fattaqun nara walau bishiqqi tamratin, tutatoa sadaka alafu tutanunua hata umeme. Uogopeni moto kwa kuweka baina yenu na moto kizuizi, walau kwa kutoa sadaka ya nusu tende. Kwa hiyo hadithi inahimiza juu ya ukarimu na kujitolea. Qala an Jabir radhiyallahu anhu qala ma su'ila Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam shay'an qattun faqala la, muttafaqun alayh. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim katika sahihi zao. Anaelezea Jabir mwana wa Abdullah radhiyallahu anhuma anasema ma su'ila Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam shay'an qat, hajapatapo mtume kuombwa kitu. Faqala, akasema la, sitaki, hapana. Yani katika ukarimu wake alayhi salatu wasalam, alipokuwa anapoombwa kitu na anacho anatoa, na kama hana anakwambia labda nikipata utapata. Wapo waliokuwa wanamfuata kumuomba, anasema ngojeni sadaka zikija, zaka zikija, mje mtapewa, na wakija kweli wanapewa. Bal katika ukarimu wake alayhi salatu wasalam, mara nyingine alikuwa anaombwa nguo aliyoivaa na ndio hiyo tu, anaingia nyumbani kwake, anaangalia namna anavua ile nguo, anampa sadaka yule aliyeiomba. Ilishatokea bwana mmoja mbedui kaswali sikio katika msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam, akaona nguo ya Mtume akaiomba. Mtume akamwambia subiri, naenda ndani kukuvulia. Ameingia ndani, masahaba wakaanza, la, unamuomba Mtume nini tena wakati nguo zake alizonazo kidogo, na wewe unajua akiombwa huwa hakatai. Anasema iwe itakavyokuwa, lakini kwangu mimi kuvaa nguo ya Mtume hakika ni kheri kubwa. Najua ana nguo kidogo, lakini raha tu kwamba nimevaa nguo aliyokuwa anavaa Mtume alayhi salatu wasallam, ndio ninachotaka, sio kwamba nina shida sana ya nguo. Yani nguo ambayo imegusa mwili wa Mtume alafu inagusa mwili wangu, hakika hiyo ni nguo ya maana. Kuna bwana mmoja alikuwa anamsifu Zainul Abidin, Farazdaq, mshairi mmoja hivi, Farazdaq anamsifia Zainul Abidin, mjukuu wa Ali ibn Abi Talib, akasema ma qala la qattun illa fi tashahudihi laula tashahhud kanat la'ahu na'am au la'uhu na'am. Hajawahi kusema hapana huyo Zainul Abidin anapoombwa, isipokuwa katika tahiyatu, yeye ndo anasema la. Kama ingekuwa hakuna tahiyatu, hiyo la pia isingekuwepo. Ashhadu an la ilaha illa Allah, la yake anayesemea hapo. Yani alikuwa mkarimu, lakini mkarimu zaidi ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, kana Rasulullah sallallahu Abdullah ibn Abbas, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajwada an-nas, Bwana Mtume alikuwa mwepesi mno wa kutoa miongoni mwa watu, anatoa sana sana sana. Na tutakuja kuona baadhi ya hadithi zinazoelezea maajabu ya utoaji wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hapa Jabir mwana wa Abdillahi anasimulia hali ya Mtume kwamba hajawahi ombwa kitu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawa anacho hicho kitu isipokuwa anampa yule mwombaji, na kama hana, kama alivyosema Allah, faqul lahum qawlan maysura, basi anawatoa kwa maneno mepesi, maneno mazuri. Kama ni ahadi au kama haiwezekani kabisa, sadaka yake inakuwa ni maneno mazuri atakayompa huyo mtu. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akharu allahumma a'ti mumsikan talafa. Muttafaqun alayh.
Hadithi imepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao. Kunja mguu wako. Hauna kuma. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume alayhi salatu wassalam, ma min yawmin, hakuna siku yoyote katika masiku ya wiki, yusbihu al-ibadu fihi, waja wakaamka wakapambazukiwa katika siku hiyo, illa malakani yanzilani, isipokuwa kunakuwa na malaika wawili wanateremka kuja hapa ardhini. Fayaqulu ahaduhuma, mmoja wao anasema, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Allah anayetoa mpe mbadala bora. Wayaqulu al-akhar, na mwingine anasema, Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Allah yule anayebanabana yule bakhili mpe upotevu wa mali yake. Sasa hizi ni dua mbili tofauti, zote zinaombwa na malaika, na dua za malaika jamani hazina kizuizi. Kwa hiyo mtoaji katika khairi anazozipata duaul malaika, yani almalaika tad'u lahu, malaika wanamuombea masha Allah. Na kupata dua ya malaika si mchezo, yani mpaka uombewe na malaika shughuli. Lakini kumbe kuna mlango wa kuombewa, kadri unavyotoa ndio unaingia kwenye hii dua ya kwanza, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Na hum badala unaombwa na malaika kama tulivyoeleza katika aya, wama tunfiqu min shay'in fahuwa yukhlifu fi dunya wal akhirah. Yani Allah akupe mbadala bora wewe mtoaji duniani na akhira. Duniani Allah ataiongeza mali yako, ataibariki mali yako, atakufungulia zaidi milango ya riziki. Lakini akhira ni ile jaza nzito utakayokwenda kuipewa ya kuridhisha na ya kufurahisha siku hiyo. Kwa hiyo mtoaji anaombewa dua ya kheri, lakini bakhili ambaye hataki kutoa katika milango ya kheri, na inawezekana kutoa, anajua kwamba kuna uhitaji 1 2 3 4 5 na kuna uwezekano yeye kutoa, lakini akaendelea kubana kwa ubakhili wake tu, huyu naye anaombewa hii dua, Allahumma a'ti mumsikan talafa. Taban, na ukosefu au upotevu wa mali una maana mbili, alhisi wal ma'nawi. Kuna ile talaf kwa maana mali yake tu kuangamia, kama mara godown limeingia moto, sijui gari limeungua, sijui kuna hiki kuna kile, ili mradi mali yake inamsumbua, mwisho wa siku ni tajiri ambaye hafanani na matajiri. Lakini kuna atalaf almanawi, kuna kule kuangamia kwa mali kimaana, yani mali inakosa khairi, mali inakosa baraka, badala ya kuwa anufaike na mali anashughulishwa zaidi na mali kuliko anavyonufaika. Yani hamjaona baadhi ya matajiri, yani jinsi mali inavyomshughulisha ni zaidi ya yeye anavyoishughulisha mali. Umeelewa? Mali unatakiwa uishughulishe bana. Una pesa, umefanya hiki, umefanya kile, umefanya maendeleo haya, umepita katika neema hii. Lakini kuna mtu ana mali, mali ndio inamhangaisha. Yani yeye amekuwa mtumwa wa mali baada ya kuwa mali imtumikie yeye. Hii pia inaingia katika maana ya dua hii, Allahumma a'ti mumsikan talafa. Unamuona mtu tajiri, lakini ukimwangalia anaishi kimaskini maskini, na ukimfuata kwa lako moja ana yake 100. Unahisi kama msikiti yake anataka kuweka bati, nikienda kwa fulani jinsi alivyo, ai anatoa tu kwenye mfuko wa shati. Umefika na kwambia bana, nina shida moja, mpaka unamuonea huruma, unaweza ukatoa buku ukampa. Sasa huyu ni tajiri, lakini ni tajiri maskini. Huenda kwa ubakhili wake amepata dharba ya dua hii, Allahumma a'ti mumsikan talafa. Waangalieni wanaotoa jinsi wanavyoneemeka na mali zao, na waangalieni mabakhili jinsi wanavyotaabishwa na mali zao. Hawalali usingizi wa kutosha, hawana muda wa kukaa na familia zao, hawana muda wa kukaa na watoto wao, na hizo mali wanazozihangaikia zinaliwa na wengine. Yaani unaweza ukakuta mfanyakazi ana maisha zaidi kuliko mwenye ofisi. Mpaka huyu mwizi aniibia nini? Wala huibiwi, kazi yake, mshahara wake, Allah akamtilia khairi na baraka, anaonekana ana neema kwenye maisha. Lakini wewe mwenye mali, kwa sababu inawezekana ni ubakhili ulionao, Allah akakushughulisha kupitia mali yako. Kwa hiyo kama unataka upate dua ya malaika, ingia katika wale wanaotoa, na kama unataka upate dua mbaya, basi endelea kuzuia mali yako. Allah alainishe nyoyo zetu, atupe wepesi katika Mikono yetu kutoa katika njia za kheri na milango ya kheri. Naktafi leo bihadha alqadr, leo tukomee hapa, tutaendelea tena juma lijalo insha Allah taala. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.